That you begin to align us to what you are about to do in our lives. This is a new month, this is a new season, this is a new opportunity, and we have availed ourselves in your presence. We ask, Lord, that you do with us and for us what you had planned and purposed. This is our prayer in Jesus' name. If you're in the house of God, give the Lord a big hand and have your seat. God bless you for coming. Hallelujah.
Amen.
Glory to God. Well, thank God for the just concluded breaking yokes of stagnation.
Tunamshukuru Mungu tumehitimisha kuvunja nira za kudumaa,
And we believe that God has done great and mighty things for every one of us.
na tunashukuru kwamba Mungu amefanya mambo makubwa kwa kila mmoja wetu.
Amen.
Amen.
It is time to start building up ourselves
Ni wakati wa kuanza kujijenga wenyewe sasa
so that we can benefit in what God has actually done for us.
ili tuweze kunufaika kwa kile Mungu amefanya kwetu.
Take your Bible and turn to John chapter 3.
Chukua Biblia yako na ufungue Yohana sura ya 3.
When you come, please be ready to hear.
Ukishafungua tafadhali kuwa makini kusikiliza.
Be ready to hear. We are in a hurry to understand what God is saying to us.
Tuko kwenye haraka ya kuelewa kile Mungu anasema na sisi.
Glory to God.
Utukufu kwa Mungu.
Are you there? John chapter 3, I am reading verses 15 and 16, possibly downward. But let's read the two verses first.
Nasoma 15 16.
Whosoever believeth in him shall not perish, but have eternal life. For God so loved the world that he gave his only begotten Son, that whosoever believeth in him should not perish, but have everlasting life.
Yohana 3:15 inasema, ili kila mtu aaminie awe na uzima wa milele katika yeye. 16 Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele.
Tonight, I'd like us to start laying a foundation on our belief.
Jioni ya leo nataka tuanze kwa kujenga msingi katika imani zetu.
Believe what the Lord says. That's my topic this evening.
Topic yangu inasema amini kile anachosema Bwana.
Believe what the Lord says.
Amini kile anachosema Bwana.
Believe is a core foundation of our existence on earth.
Imani ndiyo msingi wa uwepo wetu katika dunia hii.
Without belief, you are not existing.
Bila imani we bado haupo.
The life you are today is what you believe.
Namna ulivyo ndio unachokiamini.
If you had believed better, you would have been better than this.
Kama ungeendelea kuamini bora zaidi, ungekuwa bora zaidi.
Harsh truth as it might be,
Ukweli mchungu
it is the fact.
ndio huu.
You are what you believe.
Wewe ni matokeo ya kile unachokiamini.
If you dare to believe more, you will be better than you are now.
Ukithubutu kuamini zaidi, utakuwa bora kuliko ulivyo sasa.
Your life is what you believe.
Maisha yako yanafanana na kile unachokiamini.
Therefore, it becomes very important for us to look at our belief,
Kwa hiyo ni muhimu sana kwa ajili yetu sisi tuangalie kuhusu imani zetu,
because our tomorrow is waiting for us.
kwa sababu kesho yetu inatusubiri sisi.
But it will be good
Lakini kesho yetu itakuwa njema
at the level of our belief.
ikilingana na kiwango cha imani yetu.
Our tomorrow will not give us miracles that are beyond our belief.
Kesho yetu haiwezi katupa miujiza ambayo iko zaidi ya imani zetu.
No miracle comes to you beyond your belief.
Hakuna miujiza ambayo inakuja kwako zaidi ya imani yako.
God cannot give you bigger than your faith.
Mungu hawezi akakupa zaidi ya imani yako. Kwa hiyo imani yako, imani yako, imani yako ni maisha yako.
Therefore, your belief, your belief, your belief is your life. What do you believe?
Kitu gani unaamini?
How do you believe?
Unaaminije?
What is the level of your belief?
Kiwango cha imani yako kikoje?
To what extent can you believe?
Unaweza ukaamini kwa kiwango gani?
What is it that you don't believe?
Ni kitu gani ambacho haukiamini?
These are things that make who you are.
Hivi ndivyo vitu ambavyo vinakufanya wewe uwe hivyo.
Everything rises and falls on your belief and your doubts.
Kila kitu kinainuka na kudondoka kutokana na imani yako na mashaka yako.
Everything rises from your belief.
Kila kitu kinainuka kutoka kwenye imani yako, kila kitu kinaanguka kwa sababu ya mashaka yako.
Everything falls on your doubts. From the day you were born, you began to build your belief.
Kuanzia siku uliyozaliwa ukaanza kujenga imani yako.
A child will not walk until it could start believing that when I stand, these two sticks can support my whole body.
Mtoto hawezi akatembea mpaka aanze kuamini. Kama nikisimama, hizi fimbo mbili zinaweza zikanisapoti mimi kusimama.
So the child began to build belief.
Kwa hiyo mtoto anaanza kujenga imani. Kwa bahati mbaya,
Unfortunately, as the child began to grow and begin to interact with others and begin to go through issues of life, that belief begin to come under challenge.
kama kadri mtoto anavyoendelea kukua na anavyoenda kuchangamana na wengine na anaanza kupitia mambo ya maisha, hiyo imani inaanza kukumbana na changamoto.
To either to keep believing or to start believing what others believe.
Aidha aendelee kuamini au aanze kuamini kile ambacho wengine wanaamini, kwamba siwezi nikafanikiwa,
That I cannot make it. That I cannot go beyond this level.
kwamba siwezi kwenda kwa zaidi ya kiwango hichi, kwamba hichi ndio kiwango changu.
That this is my level. So the child begins to believe people and not to believe himself.
Kwa hiyo mtoto anaanza kuamini watu na sio kujiamini yeye tena.
And the child begins to learn from people and not to begin to learn from what he feels inside.
Na mtoto anaanza kujifunza kutoka kwa watu badala ya kujifunza kutokana na kile anachohisi ndani.
And then the child begins to go according to the level of others
Na mtoto sasa anaanza kwenda kwenye viwango vya wengine,
and not according to the level that God sent him on from heaven to accomplish on earth.
sio kwenye kile kiwango ambacho Mungu alimtuma aje akatimize duniani.
And so the child begins to grow into a person
Kwa hiyo mtoto anaanza kukua kuwa mtu mzima
that measure itself by the status quo, by the thing he sees, by the things he hears, by the things people tells him.
ambaye anajipima mwenyewe kwa vitu anavyosikia, vitu anavyoviona na vitu anavyoambiwa na watu.
And so the child becomes limited
Kwa hiyo mtoto anakuwa anazuiliwa kwa sababu ya vitu anavyoviona, sio sababu ya vitu vile ambavyo anaamini.
by the things he sees, not by the things he believes. Every one of us is a victim of this tyrant
Kila mmoja wetu ni mwathirika wa hichi kitu
that is called doubt.
ambacho kinaitwa mashaka.
And tonight, we are going to break it.
Na usiku wa jioni ya leo tunaenda kuivunja.
I said tonight we are going to break it.
Jioni ya leo tunaenda kuivunja.
Because I tell you, this is not what God made me to be.
Kwa sababu nakwambia hii sio Mungu alivyoniumba niwe.
It is my belief that kept me at this level.
Ni imani yangu ndio imefika kwenye kiwango hichi.
I am breaking the unbelief.
Ninavunja kutokuamini,
I am going beyond my present belief.
ninaenda zaidi ya ninapoamini.
I am not meant to be at this level.
Mimi sikutakiwa kuwa kwenye kiwango hiki.
It is the belief I have now that kept me at this level.
Ni kwa sababu ya imani nilionayo ndio imeniweka hapa.
Today, I made up my mind, I am breaking it.
Leo nimeamua akilini mwangu ninaivunja.
I am going beyond this level.
Ninaenda zaidi ya hatua hii.
I don't know about you, but I believe that God brought you here because he wants you to break that limit.
Sijajua kuhusu wewe, lakini naamini Mungu amekuleta hapa kwa sababu anataka uvunje hicho kizuizi
He spoke to me specifically about tonight's meeting.
jioni ya leo.
And he said to me, speak to them and create in them a foundation of belief.
Na akaniambia waambie na ujenge ndani yao msingi wa imani,
Because I am about to do something for them that without such foundation, they will not believe.
kwa sababu kuna kitu nataka nikifanye kwa ajili yao ambacho bila huo msingi hawezi kuamini.
So what God is about to do for you is beyond what you have ever imagined.
Kwa sababu kile Mungu anachotaka kufanyia kwako ni zaidi ya vile umewahi kufikiria,
It's beyond what you have seen in the hands of others.
ni zaidi ya kile umechokiona kwenye mikono ya watu,
It's beyond what you thought you will reach.
ni zaidi ya kile ambacho ulifikiri utakipata.
God is taking you beyond there.
Mungu anakupeleka zaidi ya hapo.
And that is why from tonight, that unbelief must go down.
Na ndio maana kuanzia jioni ya leo huko kutokuamini lazima uondoke,
And you must rise on the wings of belief.
na lazima upande kwenye mbawa za imani.
Rise on the wings of belief.
Upande kwenye mbawa za imani.
Rise on the wings of belief.
Upande kwenye mbawa za imani.
Rise on the wings of belief.
Uinuke kwenye mbawa za imani.
Let me remind you, people that you consider them higher than you today
Ngoja nikukumbushe, watu ambao unawaona wako juu zaidi yako hawana vichwa viwili, hawana miguu minne, hawana macho manne,
don't have two heads. They don't have four legs. They don't have four eyes. They don't have 20 ears.
hawana masikio 20.
They are just like you.
Wako kama wewe tu.
What made them to be higher than where you are?
Kilichowafanya wawe juu kuliko wewe,
Some of them, you are more educated than they are.
kuna wengine wewe una elimu kuwazidi.
Some of them, you were born in a more nobler family than they are.
Kuna wengine wewe umezaliwa kwenye familia nzuri kuliko wao.
Some of them, you have more better connections than they have.
Kuna wengine wewe una connection bora kuliko wao.
Why are they up there and you are down here?
Kwa nini wao wako juu na wewe uko chini?
It is the level of their belief.
Ni kwa sababu ya kiwango cha imani zao.
No human being created by God and placed on earth that elevates his belief that will not go high.
Hakuna mwanadamu aliyeumbwa na Mungu na akawekwa duniani ambaye akapandisha imani yake juu ambako hawezi akafika kule.
None.
Hayupo.
The history of people that have made record on earth
Historia ya watu ambao wameweka rekodi duniani
are people that believe beyond themselves.
ni watu ambao waliamini zaidi ya wao wenyewe,
And they challenge what they have not seen.
na waka challenge kile ambacho hawajakiona,
They challenge what they have not heard.
waka challenge kile ambacho hawajakisikia bado,
They challenge the distance they have not reached.
wakaanza kukisia umbali ambao hawajafika, wakasema nitaenda kufika pale.
And they said, I am going to reach there. Nobody else has been there, but I am going there.
Hakuna aliyewahi kufika, lakini mimi naenda.
Nobody else has risen to that point, but I will rise there.
Hakuna aliyefika kwenye hicho kiwango, lakini mimi nitafika huko.
They don't look at others.
Hawawaangalii wengine, wanajiangalia ndani yao kwanza, wanasikiliza kile wanachokihisi
They look at themselves inside. They listen to what they feel inside. And they are motivated not by what people say.
na wanajishawishi wenyewe,
They are motivated by what they feel inside.
wanashawishiwa na vile vitu vilivyo ndani.
Hear me, somebody seated here this night.
Kuna mtu amekaa hapa jioni ya leo, kuna kitu Mungu amekiweka ndani yako ambacho hajakiweka kwa mtu yoyote.
There is something that God put in you that he did not put in anybody else. If you look at somebody, you won't find it there.
Ukimwangalia mwenzako hauwezi ukakipata.
If you listen to someone, you won't hear it there.
Ukimsikiliza mtu huwezi ukakisikia pale.
If you think about somebody else, you will never be able to understand it.
Na ukifikiria kumtu mtu mwingine hauwezi ukakielewa hicho kitu.
God,
Mungu
in as much as want us to learn from people, never intended us to be directed by people.
kama anavyowapenda watu hajawahi kukusudia sisi tuongozwe na watu.
As many that are led by the Spirit of God, they are the sons of God.
Na kama wote wanavyoongozwa na Roho wa Mungu, hao ndio wana wa Mungu.
That's what the Bible says.
Hivyo ndivyo Biblia inasema.
Not by those that are led by people.
Sio wale wanaoongozwa na watu,
Not by those that are led by the opinion of others.
sio wale wanaoongozwa na mawazo ya watu,
Not by those that are led by the standard that others have risen.
sio wale wanaoongozwa na viwango vya watu wengine.
But those that are led by the Spirit of God.
Ni wale wote wanaoongozwa na Roho wa Bwana.
And where is the Spirit of God?
Na Roho wa Bwana yuko wapi?
He lives on the inside of me.
Anaishi ndani yangu.
And so my direction will not come from the outside.
Kwa hiyo hatua zangu hazitatoka nje, inatoka kutoka ndani yangu.
It comes from the inside of me. So where should I listen to?
Kwa hiyo nimsikilize nani?
I listen to my inside. What is my inside saying about me?
Nasikiliza ndani yangu. Ndani yangu kunasema nini?
He's saying, I'm not like you. He's saying, I'm not going to stop at the level you stop.
Inasema sio kama wewe. Inasema hautaishia sehemu uliyoishia.
My inside is saying, I'm going beyond.
Ndani yangu inasema ninaenda zaidi.
My inside is saying, I am made for the height.
Ndani yangu inasema nimeumbwa kwa ajili ya viwango vya juu.
And I chose to believe it.
Na mimi nachagua kule.
I chose to believe it.
Nachagua kufika kule.
I used to look at you and believe that we are going to be together.
Naangalia watu na nahisi, naamini kwamba hatujafanana.
I used to look at you and believe that we are going to flock together
Na kuangalia wewe na naamini kama tunaweza tukaenda sawa, mpaka nisikilize ndani na nikasikia sijawahi kuwekwa kwenye kiwango hicho, kwamba mimi sio wa kiwango hicho,
until I listened to the inside and I heard that I'm not made for that level. That I'm not made for that level. That my level is beyond there.
kiwango changu ni zaidi ya hapo.
And I looked at you and I had a choice to believe your level or to believe the level I feel inside.
Nikikuangalia na nikawa na maamuzi, niamini hatua yako au niamini hatua ninazozihisi ndani.
Oh, I used to choose to believe your level.
Oh, nilikuwa naamini hatua zako, lakini usiku wa leo nimeamua siwezi kutazama tena, siwezi kuamini hatua zako tena.
But tonight, I made up my mind. I won't look at you again. I won't believe your level again. I am going to believe what I hear inside.
Naamini kile ninachokisikia ndani, namna ninavyohisi ndani.
And by what I feel inside, there is a spirit in man.
Kuna hiyo roho ndani ya mwanadamu
And the inspiration of the Almighty given him understanding.
na ushawishi wa Roho wa Mungu ambayo unatoa uelewa.
There is a spirit in man.
Kuna roho ndani ya mwanadamu, ni Roho Mtakatifu,
It is called the Holy Spirit. And the Word of God, which is the inspiration of God,
na roho na neno la Mungu ambalo ndio
giveth that spirit inside you a connected understanding.
inaipa hiyo roho ndani yako muunganiko wa uelewa.
That inspiration, I see it.
Huko
That inspiration is the connection between your human mind and the Spirit of God that is within you.
kushawishi ni muunganiko kati ya akili yako ya mwanadamu na roho wa Mungu ambaye yuko ndani yako,
So that what the Spirit of God inside you is revealing to you, as the inspiration come in between, it translates it to your mind.
ili kwamba kile anacho na huo ushawishi ambao unakuja katikati unatafsiri kwenye akili yako, alafu akili yako inaanza kuelewa.
And then your mind begin to have understanding. Oh, receive inspiration today.
Oh, pokea ushawishi wa Roho Mtakatifu kwamba akili yako ielewe kile ambacho Roho wa ndani anazungumza katika jina la Yesu Kristo.
That your mind will understand what the Spirit inside you is saying. In the name of Jesus. In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
I From our coming to the Lord,
Na kwa kutokana na kuja kwetu kwa Bwana na kutembea na Bwana,
to our walk with the Lord, to the walk on earth to achieve whatever we want to achieve,
na kutembea ili tupate kile ambacho tunataka tukipate,
and to the eventual future that we are going into.
na katika maisha yetu ya baadaye ambayo tunayaenda,
Only one thing dictates it.
kitu kimoja tu ndicho kinaweza kikafsiri imani zetu.
Our belief. Our belief.
Imani zetu.
Our belief.
Imani zetu.
Our belief.
Imani zetu.
When you look into the Bible, you will see a history of people
Ukiangalia Biblia utaona historia ya watu
that the inspiration of the Almighty came to them
ambao kule ushawishi wa Roho Mtakatifu ulipokuja
to connect the Spirit of God inside them and the mind that they have,
kuunganisha Roho wa Mungu ndani yao na akili walionayo, kuwapa uelewa,
to give them understanding. But they lack belief on the inspiration.
lakini walikosa imani katika ushawishi huo, kwa sababu
Because the inspiration of the Almighty,
kule kushawishi kwa Roho Mtakatifu
which in another word is called the Word of God,
ambao kwa namna nyingine inaitwa neno la Mungu,
is the connecting factor
ni kitu ambacho
between the spirit that is in you
kinaunganisha kati ya roho ambayo iko ndani yako
and the mind that you have.
na akili ambayo uko nayo.
The mind is your faculty of thoughts.
Akili yako ni kiwanda cha mawazo, unafikiri kwa akili yako.
You think with your mind. It is your faculty of imagination.
Ni kiwanda cha taswira,
You reason with your mind.
unatengenezea sababu na akili yako.
It is also your faculty of memory.
Ni kiwanda pia cha kumbukumbu,
You store information that you can readily bring it out at demand.
unahifadhi taarifa ambavyo unaweza ukakumbuka ukazitoa tena ukizihitaji.
That is your mind.
Hiyo ndio akili yako.
Your spirit inside you is the God that lives in you.
Roho yako ndani yako ni Mungu anaishi ndani yako.
It's the Spirit of God that lives in you.
Ni Roho wa Mungu anaishi ndani yako.
All right?
Sawa?
Now, the Spirit of God in you is the real you
Sasa ile roho ya Mungu ndani yako ndiyo wewe mwenyewe
that gives life to this physical body.
ambayo inatoa uzima kwenye huu mwili tunauona.
Hello?
Hello?
It is in you.
Iko ndani yako.
Hallelujah.
Hallelujah.
That is a spirit. The Spirit of God is in you.
Hiyo ndio roho, roho ya Mungu iko ndani yako.
You were not a spirit, you were dust and clay.
Wewe haukuwa roho, wewe ulikuwa ni udongo tu.
And when God breathed in you, His Spirit came into you
Na Mungu alipopumzia pale pumzi, roho yake ikaja kwako, ikaanza kuishi ndani yako.
and began to live in you. Oh, hallelujah.
Oh, hallelujah.
But when you got born again, the Holy Spirit now came into that your spirit and began to live in it.
Lakini ukishaokoka, Roho Mtakatifu anakuja ndani ya ile roho yako na anaanza kuishi humo.
And from that moment, that your spirit became one with the Holy Spirit.
Na kuanzia hatua hiyo, ile roho yako inaunganika na kuwa moja na Roho Mtakatifu.
Hallelujah.
Hallelujah.
So you are now one with the Holy Spirit inside you through your belief in Christ.
Kwa sasa unakuwa mmoja na Roho Mtakatifu ndani yako kupitia imani yako kwa Kristo.
And now you are powerful.
Alafu unakuwa na nguvu.
And the Bible says in 1 John chapter 4 and verse number 4, greater is he that is in me than he that is in the world.
Na Biblia inasema Yohana wa kwanza 4:4, ni mkuu sana aliye ndani yangu kuliko yule aliye ndani kwenye ulimwengu.
Who is that that is in me?
Ni nani yule ambaye yuko ndani yangu?
My spirit that is now possessed by the Holy Spirit, that has now become one with the Holy Spirit, and now transform me to a carrier of God on earth.
Roho yangu ambayo sasa imekaliwa na Roho Mtakatifu, ambayo imekuwa moja na Roho Mtakatifu, sasa inanibadilisha na kuwa kama kibebeo ambacho kimembeba Mungu.
I am now carrying God on earth.
Sasa nimembeba Mungu ndani yangu.
As I move, God is moving.
Ninavyotembea Mungu anatembea.
As I sit, God is sitting.
Nikikaa Mungu anakuwa amekaa.
As I get up, God is getting up.
Nikiinuka ni Mungu ameinuka.
He is powerful inside me.
Ana nguvu ndani yangu.
Hallelujah.
And every day, he seeks to guide me.
Haleluya! Na kila siku anatafuta kuniongoza, anatafuta kunielekeza.
He seeks to direct me. And that's why Paul did not mean
Paulo hakukosea kusema katika kitabu cha Warumi 9,
that as many that are led by the Spirit of God, they are the sons of God.
ni wale wanaoongozwa na Roho Mtakatifu, hao ndio wana wa Mungu.
So he seeks to direct me.
Kwa anatafuta kuniongoza, anazungumza ndani yangu, hayuko kimya.
He keeps speaking inside me. He is not quiet. But how do I hear?
Lakini ninasikiaje sasa?
How do I understand? It has to come to my mind.
Ninaelewa vipi? Lazima ije kwenye ufahamu wangu, kutoka kwenye roho aliyo ndani ije kwenye ufahamu wangu.
From the Spirit in me, it has to come into my mind. And then my mind begin to hear it.
Alafu akili yangu itaanza kusikia, akili yangu itaanza kuelewa,
And my mind begin to understand it. And then my mind begin to inform my body.
akili yangu itaanza kupa taarifa mwili wangu, na mwili wangu utaanza kuchukua hatua,
And then my body begin to take that direction. And then my body begin to climb up.
na mwili wangu utaanza kupanda.
And my body begin to climb up.
Sasa utaanza kupanda,
And I no longer remain down here, but I begin to get up there.
na sitabakia hapa tena, lazima nifike kule juu.
Now, between my spirit and my soul, the inspiration of the Almighty must come
Sasa kati ya roho yangu na nafsi yangu, ule ushawishi wa roho lazima uje
in order to translate what is inside the spirit to what the mind should hear.
ili kutafsiri kile ambacho kipo ndani ya roho.
Is a man that walketh not in the counsel of the ungodly, nor standeth in the way of sinners, nor sitteth in the seat of the scornful. Now look at verse 2.
Angalia.
But his delight is in the law of the Lord. All right?
Kutilia sababu
When the eyes look into the written word of God
macho yakiangalia haya maandiko ya Mungu
and it begins to reason in the mind, that word of God begin to create an understanding.
na yanaanza kufanyia kazi akilini, hilo neno la Mungu linaanza kujenga uelewa.
That now I begin to understand the language of God.
Sasa unaanza kuielewa lugha ya Mungu, unaanza kuelewa namna gani Mungu anazungumza,
I begin to understand how God speaks. I begin to understand what God means by what.
unaanza kuelewa kitu gani Mungu anamaanisha kwa nini,
And when the Spirit begin to speak, because I have understood the language, I can now begin to interpret what the Spirit is saying.
na ile roho inaanza kuzungumza sasa. Kwa sababu nimeshaelewa ile lugha, sasa ninaweza nikawa ninatafsiri mwenyewe kile ambacho Roho anasema.
It is impossible for someone who don't understand Kiswahili to interpret Kiswahili to English.
Ni haiwezekani kwa mtu ambaye haelewi Kiswahili kutafsiri Kiswahili kwenda Kiingereza.
Am I correct? You need to understand Kiswahili and you need to understand English.
Nimepatia? Lazima uelewe Kiswahili na lazima uelewe Kiingereza, si ndio hivyo?
Isn't it? Now listen to me.
Sasa nisikilize.
Take for instance, God's language is Kiswahili.
Fikiria sasa lugha ya Mungu ni Kiswahili na wewe unaongea Kiingereza kama mimi,
And you speak English like me. And you want to understand God.
na unataka umuelewe Mungu, unatakiwa ufanye kitu gani?
What do you need to do? You go to school and begin to learn Kiswahili.
Unaenda shule, unaenda kujifunza Kiswahili, si ndio hivyo?
Am I correct? Or whichever way you want to learn, begin to learn Kiswahili.
Au kwa namna yoyote unayotaka kujifunza, lazima ujifunze Kiswahili.
When you hear Njoo, then you begin to reason, begin to meditate.
Ukisikia njoo, akili yako inatafsiri.
When you see somebody and you want to call him, what is it again to say to somebody, come?
Ukimwona mtu anataka kumuita, natakiwa nimwambie ili aje.
Aha, Njoo, Njoo.
Unamwambia njoo.
Where did you get it from?
Umeipata wapi?
From your mind.
Kutoka kwenye akili yako.
How? Because you have learned it.
Namna gani? Kwa sababu ulijifunza, si ndio hivyo?
Isn't it? Now when somebody meets you tomorrow and say, Njoo, you will understand what the person says.
Kwa mtu akikutana na wewe kesho tena akakwambia njoo, utaelewa amesema kitu gani.
In the same way, when you read the written word of God and you meditate in it, you understand the language of God.
Kwa namna ile ile, ukisoma haya maandiko ya Mungu na ukayatafakari, utaelewa ile lugha ya Mungu.
So when the spirit inside you,
Kwa ile roho,
word comes to you from God,
ile neno likija kutoka kwa Mungu, kitu gani kinatokea?
what happens? The word will not come to you just for you to understand.
Neno haliwezi likaja kwako ili wewe uelewe tu.
The word comes to you for two purposes.
Neno linakuja kwako kwa madhumuni mawili.
Number one, to understand,
Dhumuni la kwanza kuelewa, na namba mbili kutenda.
and number two, to do. Let me show you.
Ngoja nikuonyeshe.
Joshua shall not depart out of thy mouth, but thou shalt meditate therein day and night. Read that.
Nasema Kitabu hiki cha sheria kisiondoke kinywani mwako, bali utakitafakari mchana na usiku.
To do what?
Tufanya nini?
That thou mayest observe to do according to all that is written therein.
Upate kuangalia kutenda sawa sawa na maneno yote yaliyoandikwa humo.
For then thou shalt make thy way prosperous, and then thou shalt have good success.
Maana ndipo utakapoifanikisha njia yako, kisha ndipo utakapostawi sana.
Listen to me.
Nisikilize.
The Bible here did not say God will make your way prosperous.
Biblia hapa haijasema Mungu atafanya njia zako zifanikiwe,
But he said you will make your way prosperous.
lakini itasema wewe ndio utakayeweka njia zako zifanikiwe.
Here did not say, and God will give you good success.
Hapa hajasema kwamba Mungu atakupa mafanikio, lakini hapa pamesema utakuwa na mafanikio.
But he said you will have good success. Now look at this.
Sasa tazama,
When the word of God comes to you and you have understanding,
neno la Mungu likishakuja kwako na unauelewa,
you have to do it.
lazima utende.
Between understanding and doing lies belief.
Kati ya uelewa na kutenda kuna imani.
You have to believe what you understand
Lazima uamini kile ulichokielewa kabla hujatenda, si ndio?
before you do. Am I correct?
Napatia?
Am I correct?
Napatia.
And when you believe, then you do.
Na ukiamini ndio unatenda.
So that means when the word of God comes to you that you have read or that you have heard inside you, what is the first thing?
Hiyo inamaanisha neno la Mungu likishakuja kwako, ambalo umekwisha kulisoma au ambalo umelisikia ndani, kutoka ndani, kitu cha kwanza ni kufanya nini?
Understand.
Kuelewa.
Understand. And then number two, what do you do?
Kuelewa. Na kitu cha pili unafanya nini? Unatenda.
Hallelujah.
Haleluya.
But before you do, you have to believe.
Lakini kabla hujatenda lazima uamini.
It is that belief that we have problem with.
Ni imani ndio tuna shida nayo, imani.
Most of the times we understand the word of God.
Muda mwingi tunalielewa neno la Mungu.
Most of the time we jump into doing the word of God.
Muda mwingi tunaanza kutenda neno, kufanya neno la Mungu,
But then there is no belief.
lakini hatuna imani.
Whatever you do that you don't believe will produce nothing.
Chochote unachokifanya ambacho haukiamini hakiwezi kikazalisha kitu chochote. Kwa hiyo
Therefore, you have to build your foundation of belief.
lazima ujenge msingi wako wa kuamini.
You have to build your foundation of belief.
Lazima ujenge msingi wako wa imani.
A man lost his life
Mwanadamu anapoteza maisha yake
when he heard the word of God.
ambapo alisikia neno la Mungu,
He understood the word of God, but he did not build his belief.
akalielewa neno la Mungu, lakini hakujenga imani yake na akalipa kwa maisha yake.
And he paid with his life. That was a text we used during the breaking yokes of stagnation.
Hilo ndilo andiko ambalo tulilitumia wakati wa kuvunja nira za kudumaa.
In 2 Kings chapter 7, in 2 Kings chapter 7, from verse 1, the Bible said,
Wafalme wa Pili sura ya 7 kuanzia mstari wa kwanza. Biblia inasema
from verse 1, and Elisha said, hear ye the word of the Lord.
mstari wa kwanza, naye Elisha akasema, lisikie neno la Bwana.
Thus says the Lord, tomorrow about this time shall a measure of fine flour be sold for a shekel, and two measures of barley for a shekel in the gate of Samaria.
Hivyo ndivyo asema Bwana.
All right, verse 2. Then a Lord on whose hand the king leaned answered the man of God and said, behold, if the Lord will make windows in heaven, may this thing be? And he said, behold, thou shalt see it with thy eyes, but thou shalt not eat thereof. What does that mean?
Hiyo inamaanisha nini?
The power to eat
Nguvu ya kula
is in your belief.
ipo kwenye imani yako.
What comes to you
Kinachokuja kwako
is a response to your belief.
ni kutokana na imani yako.
God came and spoke a word.
Mungu alikuja na akazungumza neno.
And he said, by this time tomorrow,
Akasema kwa majira haya kesho
a measure of barley shall be sold for a shekel.
kipimo cha unga kitauzwa kwa shekeli,
A measure of fine flour shall be sold for a shekel.
na kipimo cha unga kitauzwa kwa shekeli.
Now, this is a man that is a minister of economics
Na huyu ni mtu ambaye ni mtumishi wa
and national planning.
Na upangaji mipango.
And the man looked at the situation of the country.
Na yule mtu akaangalia ile hali ya nchi.
Because the country has come to such a bad situation that people were cooking their children and eating.
Ile nchi ilikuwa imefika kwenye hali mbaya ambayo watu wanapika watoto wao wanawala.
So the man looked at the reality of the circumstance
Kwa yule mtu akaangalia ule uhalisia wa mazingira,
to interpret what the inspiration of the Almighty is saying.
akatumia kutafsiri kile ambacho amekisema Roho wa Mungu.
That is always our problem.
Hilo ndilo tatizo letu kila siku.
When we hear what God says, we want to interpret it by our present circumstance.
Tunasikia kile Mungu amesema, tunataka tukitafsiri kutokana na mazingira yetu ya sasa.
How can this be?
Inawezekanaje?
If God is going to do this at all, there should be some little, little evidences.
Kama Mungu atakifanya, lazima kuwe kuna ushahidi.
Small, small things that should inform me that God will do something.
Viushahidi vidogo vidogo ambavyo vitaniambia Mungu anaweza kufanya kitu.
They don't know that God does not go by those things.
Hawajui. Mungu haenendi kama siku zile tena za zamani.
And the man was waiting
Na yule bwana alikuwa anasubiri
to see some little, little things that God is doing. And God is not doing anything.
kuona vile vitu vidogo vidogo ambavyo Mungu anaweza akafanya, lakini Mungu alikuwa ameshasema kesho hichi ndicho kitatokea.
But God just saying, tomorrow, this is what is going to happen. And the man did not believe the inspiration.
Na yule mtu hakuamini ile lugha ya Mungu.
Listen to me.
Nisikilize,
What you hear from God
unachokisikia kutoka kwa Mungu na kukiamini, ndicho hicho kitakachokuinua.
and believe is what will lift you up. God does not go by the things you see.
Mungu haenendi kwa vitu unavyoviona.
God goes by his power.
Mungu anaenenda kwa nguvu zake.
He owns everything.
Anamiliki kila kitu.
He can make everything.
Anaweza akaunda kila kitu.
He stood and he said, let there be light.
Alizungumza akasema na ikawe nuru, na kukawa na nuru
And there was light that illuminated the whole world.
ambayo iliangaza dunia nzima.
He stood and he said, let there be.
Akasimama tena akasema na iwe.
He just sent his word, and the word creates what he wants.
Alilituma tu neno lake na likatengeneza kile alichokuwa anakitaka.
How dare you think that God cannot change your situation within 24 hours?
Unaanzaje kufikiria kwamba Mungu aweze akabadilisha hiyo hali kwa masaa 24?
We always want to interpret things by the things we see.
Siku zote huwa tunapenda kutafsiri vitu kwa vile vitu ambavyo tunaviona.
That is what limits us.
Hicho ndicho kinatuzuia.
And God is saying, I shall prepare your heart.
Na Bwana amesema niandae moyo wako,
Because he is about to do something in your life that is beyond what you have ever seen.
kwa sababu kuna kitu nataka ukifanya kwenye maisha yako ambacho ni zaidi ya vile ulivyoviona, ni zaidi ya vile ulivyofikiria, ni zaidi ya vile umewahi kuvitafakari.
That is beyond what you have ever thought. That is beyond what you will ever imagine. It is something that you will sit down and say, is it possible?
Ni kitu kikubwa ambacho utakaa chini utajiuliza, hivi kweli inawezekana?
That is what God is about to do.
Hicho ndicho Mungu anataka kufanya.
God takes pleasure in doing things that will make you wonder.
Mungu huwa anafurahia kufanya vile vitu ambavyo vinafanya mshangae.
If you are expecting God to do small, small things for you, that is not the God I know.
Kama unamtegemea Mungu afanye vile vitu vidogo vidogo, huyo sio Mungu ninayemjua mimi.
That is not the God I know.
Sio Mungu ninayemjua mimi.
Now look at what happened to this man.
Angalia kilichotokea kwa huyu mtu kuanzia mstari wa 16.
From verse 16. And the Bible said, and the people went out and spoiled the tents of the Syrians. So the measure of fine flour was sold for a shekel, and 2 measures of barley for a shekel, according to the word of the Lord. The word of God will never fail.
Neno la Mungu haliwezi likashindwa.
The word of God will never fail.
Neno la Mungu haliwezi likashindwa.
Heaven and earth will come and pass, but the word of God will always happen, just as God says it.
Dunia na mbingu vitakuja na vitapita, lakini neno la Mungu siku zote litabaki kama vile Mungu alivyosema.
Has God spoken to you anything?
Mungu ameshawahi kuzungumza na wewe kitu chochote?
Don't doubt it. The word of God never fails.
Usikitilie mashaka. Neno la Mungu haliwezi kafeli.
The word of God will happen just as he says it.
Neno la Mungu litatendeka sawa alivyosema.
The only problem is when the happening of the word of God comes, will it find you still believing in that word?
Shida ni kwamba neno la Mungu likija kutokea litakukuta bado unaliamini.
That is what will make you eat it or die before others are eating it.
Hicho ndicho kitakufanya ule au ufe wenzako wakiwa wanakula.
And look at the next verse.
Na angalia mstari unaofuata, mstari wa 17.
Verse 17. And the king appointed the Lord on whose hand he leaned to have the charge of the gate. And the people trod upon him in the gate, and he died, as the man of God has said, who spake when the king came down to him. What a pity.
Ni huzuni sana.
A man that had the opportunity to hear of what God has said
Mtu ambaye alikuwa na nafasi kusikia kile Mungu alichokisema
and to eat of what God has given.
na kula kutokana na kile Mungu amechokitoa,
But between hearing and he understood what God said and the eating of it, he died because he did not believe.
lakini katikati ya kusikia na kuelewa kile kitu Mungu amesema na kukula, akafa kwa sababu hakuamini.
This is what unbelief can always cause.
Hichi ndicho kutokuamini kunaweza kukafanya kwako.
He lost his life because he did not believe in what God says.
Alipoteza maisha yake kwa sababu hakuamini kile Mungu amesema.
Do you know what happens to you when God speaks to you and say, Veronica, I am going to give you twins.
Hivi unajua kile kinachotokea kwako pale Mungu akikwambia, akakwambia Veronica, nataka nikupe mapacha.
But by this time next year, you're going to have twins.
Wakati huu mwakani utakuwa na mapacha.
And then you sit down. Hey, in my whole family, there is no history of twins.
Na afu unakaa chini unasema, familia yetu yote hakuna, hatujawahi kuzaa mapacha.
Hey, look at me.
Hebu nitazameni.
In fact, I have been trying to even keep one baby. I've been having situations.
Na hangaika hata kumtunza mmoja na hiyo hali.
And she began to look at her situation.
Na anaanza kuangalia hali yake.
And even though she said, amen, but inside, hey, can this thing be?
Na hata kama akisema amen, lakini kule ndani yake, hivi kweli inawezekana?
She has defeated the word that has come to create twins already in her womb.
Ameshalishinda lile neno ambalo limekuja kutengeneza mapacha ndani ya tumbo lake.
Because between her spirit and her mind, there must be understanding and there must be belief of the inspiration of God.
Kwa sababu katikati ya roho yake na ufahamu wake lazima kuwe kuna uelewa, lazima kuwe na imani kuamini ile neno la Mungu.
And when you don't believe it, it is transferred to another person.
Na usipoamini inapelekwa kwa mtu mwingine.
Therefore, remember what the Lord has told you.
Kwa hiyo kumbuka kile Mungu alichokwambia.
Remember what the Lord has been telling you.
Kumbuka kile Mungu amekuwa anakuambia.
It might take time, but it will always happen.
Inaweza ikachukua muda mrefu, lakini lazima itatokea.
Do you know what the Bible says? Let's go back to Psalm 1.
Hebu tuende tena kwenye Zaburi ya kwanza.
Look at Psalm 1 and verse 3.
Angalia 1 mstari wa 3.
Listen to it again.
Isikilize tena na tena.
And he shall be like a tree planted by the rivers of water, that bringeth forth his fruit in his season. His leaf also shall not wither, and whatsoever he doeth shall prosper.
Naye atakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya vijito vya maji, uzao matunda yake kwa majira yake, wala jani lake halinyauki, na kila alitendalo litafanikiwa.
Do you hear that?
Unasikia hiyo?
The Bible said there is a season.
Biblia inasema kuna majira.
There is a season.
Kuna majira.
And that he bringeth forth his fruit in his season. Not all the time.
Sio wakati wote, kuna majira ya kutoa, ya kuzaa matunda, sababu Mungu hawezi akadanganya.
Now look at David.
Mwangalie Daudi.
What is the name of the father of David?
Jina la baba yake na Daudi alikuwa anaitwa nani?
His name was Jesse.
Jina lake lilikuwa ni Yese.
Jesse, the son of Obed.
Yese mwana wa Obedi.
He came from the lineage of Ruth.
Alikuja kutoka kwenye familia ya Ruth.
Now let's leave that part aside.
Tuache hiyo pembeni.
The father of Jesse saw a vision.
Baba yake na Yese aliona maono.
Probably God gave him a word.
Inawezekana ni kutokana na neno, mwanao atakuwa mfalme,
Your child shall be a king. And then he named his son
na akampa jina mwanae mfalme.
King. The meaning of the word Jesse means king.
Maana ya neno Yese ni mfalme,
And they were expecting Jesse to become the king of Israel.
na walikuwa wanamtegemea Yese awe mfalme wa Israeli.
It did not happen. That does not mean the word of God will not happen.
Haijatokea hiyo. Kama inaweza ikawa neno la Mungu halijatokea,
Because from the lineage came David.
kwa sababu kutokana na ile alikuja Daudi, na Daudi kutoka akawa mfalme.
And David from nowhere became a king. Hallelujah. The word of God can never fail.
Haleluya! Neno la Mungu haliwezi likashindwa.
It might take time.
Inaweza ikachukua muda, inaweza ikawa kwa mkono mkono, lazima itokee.
It might go from hand to hand, but it will always come true. Hallelujah to the Lamb of God.
Haleluya kwa Mungu.
God can never say a thing that he will not do.
Mungu hawezi akasema kitu ambacho hawezi kufanya.
Before he says it, he has worked it and finished it.
Kabla hajasema tayari amekifanyia kazi na ameshakimaliza.
And that is why when you don't believe him, he feels angry.
Na ndio maana usipoamini anakasirika.
They look at you and ask himself,
Who does this person think I am?
Anakutazama alafu hivi huyu mtu anadhani mimi ni nani?
A joker?
Anadhani mimi natania,
One who plays games?
nacheza cheza michezo.
God is too big for that.
Mungu ni mkubwa sana kuliko hicho.
He will finish it before he begins.
Ataimaliza kabla ya kuanza.
He will finish it before he gives the word.
Anamaliza kabla hata hajazungumza.
God does not speak careless words.
Mungu hazungumzi maneno ya ovyo ovyo.
God says what he means.
Mungu anasema kile anachokimaanisha
And he means what he says.
na anamaanisha kile anachokisema.
Somebody say, when God speaks, you can take it to the bank.
Sema Mungu akizungumza,
Because it's a sure banker.
kwa sababu ni uhakika
It will happen.
itatokea.
That's why when you see me here preaching and sweating, like I am preaching to 1 million people, God gave me a word.
Na ndio maana ukiwa naimba hapa, ukiona mimi nahubiri natoka jasho, nahubiri kwa watu milioni 1, Mungu alinipa neno.
And I believe it.
Mungu na nikaliamini.
And each time I stand here, I see myself preaching to 1 million people.
Na kila wakati nikisimama hapa najiona mwenyewe nahubiri kwa watu milioni.
Hallelujah.
Haleluya.
Just like I'm preaching to you now.
Hivi kama tu ninavyokuhubiria, hivyo ndo ninavyohubiria watu milioni 1.
That is how I'm going to preach to 1 million people. I am not going to say I am going to study my Bible less.
Sisemi kwamba nitaenda kusoma Biblia yangu kidogo tu, kwa sababu nina watu wadogo.
Because the people are few. What I have studied to teach you, how I have waited on the Lord to hear what to teach you, is the same thing I will do when I am standing before 1 million.
Nilivyosubiri kutoka kwa Mungu kusikia kile ambacho nitakufundisha, ndicho hicho nitasimama na kufanya nikishafikisha watu milioni,
Because I count he that promised me faithful.
kwa sababu ninamwamini yule aliyeniahidi mimi kwamba atakifanya.
Who will do it? Hallelujah.
Amen.
I am praying that in my days I should see it.
Ninaamini katika siku zangu nije kuona.
But do you know, even if I don't see it in my days, in the days of my children or my grandchildren, it will still happen.
Lakini unaelewa, hata kama nisipoona katika siku zangu, katika siku za watoto wangu na wajukuu wangu bado itatokea, kwa sababu neno la Mungu haliwezi kushindwa.
Because the word of God can never fail. God is too big to say what he cannot do.
Mungu ni mkubwa sana, hawezi kusema kitu ambacho hawezi kufanya.
Hallelujah.
Haleluya.
Another man lost a kingdom
Mtu mwingine akapoteza ufalme kwa sababu ya kukosa imani.
just for lack of belief. He did not just lose his life, he lost a whole kingdom.
Sio kwamba tu alikosa maisha yake, alikosa ufalme wote.
Hey, he did not just lose a kingdom, he lost a dynasty.
Hakukosa ufalme tu, akakosa dynasty, inamaanisha ufalme unaoendelea,
Dynasty means a perpetual kingdom. A kingdom that will not end from him.
ufalme ambao hauishii kwake tu,
His son will be the next king.
na mwingine atakuwa mfalme mwingine, mtoto wake na mjukuu wake atakuwa na utaendelea hivyo.
His grandson will be the next after his son. And it will continue like that. But for one reason, he lost everything.
Lakini kwa sababu moja akapoteza kila kitu, kwa sababu ya kukosa imani.
Because of belief. 1 Samuel chapter 10
Samueli wa kwanza sura ya 10
and verse number 8.
na mstari wa 10.
1 Samuel chapter 10
Samueli wa kwanza 10 mstari wa 8.
and verse number 8. And the Bible said,
Biblia inasema,
and thou shalt go down before me to Gilgal, and behold, I will come unto thee to offer burnt offerings and to sacrifice peace offerings. 7 days shalt thou tarry till I come to thee and show thee what thou shalt do.
naye utateremka mbele yangu mpaka Gilgali, nami angalia nitakutelemkia huko ili kutoa sadaka ya kuteketezwa na kuchinja sadaka ya amani. Siku 7 utangoja hata nitakapokujia na kukuonyesha yatakayokupasa kufanya.
Now let me show you what happened.
Sasa ngoja nikuonyeshe kilichotokea.
Chapter 13 and verse 8.
13 mstari wa 8.
And he tarried 7 days according to the set time that Samuel had appointed. But Samuel came not to Gilgal, and the people scattered from him.
Akangoja siku 7 kwa kadiri ya muhula uliowekwa na Samueli, lakini Samueli hakuja Gilgali, na hao watu wakatawanyika mbali naye.
There will always be a situation that will deceive you not to believe the word of God.
Lazima kuna ile hali ambayo itakudanganya usiamini neno la Mungu.
But I pray when you get there, in spite of the situation, you will still believe God.
Lakini nakuombea ukifika hapo, bila ya hiyo hali pia utamwamini Mungu.
Now look at this, verse 9.
Lakini angalia tena mstari wa 9.
And Saul said, bring hither a burnt offering to me and peace offering. And he offered a burnt offering. And it came to pass that as soon as he had made an end of offering the burnt offering, behold, Samuel came. And Saul went out to meet him that he might salute him.
9. Sauli akasema, nileteni hapa sadaka ya kuteketezwa na sadaka za amani. Akaitoa sadaka ya kuteketezwa. 10. Hata mara alipokwisha kuitoa hiyo sadaka ya kuteketezwa, kumbe Samueli akatokea, naye Sauli akatoka kwenda kumlaki na kumsalimu.
Look at verse 11. And Samuel said, what hast thou done?
Angalia mstari wa 11.
And Saul said, because I saw that the people were scattered from me, and that thou comest not within the days appointed, that the Philistines gathered themselves together at Michmash. Therefore said I, the Philistines will cut down now upon me to Gilgal, and I have not made supplication unto the Lord. I forced myself, therefore, and offer a burnt offering.
Samueli akasema, umefanya nini? Naye Sauli akasema, ni kwa sababu naliona ya kuwa watu wanatawanyika mbali nami, na wewe hukuja siku zile zilizonenwa, nao Wafilisti wamekusanyika pamoja huko Mikmasi. Basi nikasema, Wafilisti watanishukia sasa mpaka Gilgali kabla sijaomba fadhili za Bwana. Kwa hiyo nalijishurutisha nitoa sadaka ya kuteketezwa.
Don't always think you know better than God.
Siku zote usifikiri unajua kuliko Mungu,
And don't always think that your life is in your hands.
na usije ukadhani maisha yako yako mikononi mwako.
Saul said, I waited according to the set time.
Sauli akasema, nilisubiri kulingana na ule muda uliosema.
When it comes to God, don't be legalistic.
Ikija kwa Mungu, usiwe mtu wa
Don't be, oh, you said this, you didn't. Just follow God like a zombie.
wewe mfuate tu Mungu kama zombi.
Trust and obey. For there is no other way than to be happy in Jesus.
Amini na utii, kwa sababu hakuna njia nyingine ili ya kuwa na amani katika Yesu nje ya kuamini na kutii.
But to trust and obey. You know that's it, that song. He said, I waited at the set time, you did not come.
Akasema nilisubiri kwa muda wote ulioniambia,
Therefore, I forced myself to do what I am not supposed to do.
kwa nikajishurutisha mwenyewe kufanya kile ambacho sipaswi kufanya,
I offer sacrifice unto the Lord.
nami nimetoa dhabihu mbele za Bwana.
When you come to that point where there is a struggle between you and what God has said, tell yourself, calm down and wait on the Lord.
Ukifikia hatua hiyo ambapo unahangaika kati yako wewe na kile ambacho Mungu amesema, jiambie mwenyewe, tulia na msubiri Mungu.
He said, I forced myself.
Akasema nilijishurutisha mwenyewe.
Number one, I saw the Philistines, they came.
Cha kwanza niliona Wafilisti wanakuja, na kwa sababu walikuja ili kuniharibu,
And because they came to destroy me, and I have not made supplication unto the Lord.
na nilikuwa bado sijatoa shukrani kwa Mungu,
He was such a religious man. I have not made a supplication unto the Lord.
nilikuwa bado sijamuomba Bwana.
I became afraid that they will come and kill us.
Nikaogopa, nikajua watakuja kutuua,
Therefore, I force myself.
kwa hiyo nikajilazimisha.
Listen to me.
Nisikilize,
You cannot serve God against the instruction of God.
hauwezi ukamtumikia Mungu kinyume na maelekezo ya Mungu.
You cannot serve God against the instruction of God.
Hauwezi ukamtumikia Mungu kinyume na maelekezo ya Mungu.
He wanted to give God service against the instruction God has given him.
Alitaka kumpa Mungu ibada kinyume na maelekezo Mungu aliyotoa.
To God, that is unacceptable.
Kwa Mungu hiyo haikubaliki.
You might say, oh, but I was doing it unto the Lord.
Unaweza kusema, lakini nilikuwa naifanya kwa Bwana.
What was the instruction he gave you?
Maelekezo ni yapi aliyokupa?
Every service, if it is not an obedient to the instruction,
Kila ibada kama haijatii maelekezo haikubaliki.
is not acceptable. God will give you an instruction.
Mungu atatoa maelekezo
The devil will certainly come to create a situation
na shetani atakuja kutengeneza tu hali fulani
to make you disobey the word of God.
kukufanya usiamini, usitii maelekezo ya Mungu.
He will create a situation to give you an alternative route.
Atatengeneza hali fulani kukupa njia mbadala.
I may even deceive you that it is another way to serve God.
Anaweza hata akakudanganya kwamba ni njia nyingine ya kumtumikia Mungu,
If it is against what God has told you,
kama ni kinyume na kile Mungu alichokuambia.
take your stand.
and say, here I stand.
Simama na useme mimi nasimama hapa.
What God has said is what I will do.
Kile Mungu alichokisema ndicho nitachokifanya.
What I feel might be better, but because it is against the instruction I received, I will do what the Lord has said, not what the situation is saying to me.
Kile ninachohisi kinaweza kikawa bora, lakini ni kwa sababu ni kiko kinyume na maelekezo nitafanya kile Bwana amesema, sio ile hali inayoniambia.
Because the situation was saying, please help yourself.
Kwa sababu ile hali ilikuwa inamwambia jisaidie mwenyewe.
Refuse to obey the situation.
Kataa kutii hali.
Refuse to obey the situation.
Kataa kutii hali.
Hidden behind every doubt is fear.
Kilichojificha nyuma ya kila mashaka ni hofu.
Hidden behind the root of every doubt is fear.
Kilichojificha chini ya kila mzizi wa mashaka ni hofu.
The fear of losing yourself.
Hofu ya kujipoteza.
The fear of losing what you have.
Hofu ya kupoteza kile ulicho nacho.
The fear of losing the stand you have already taken is what will always make you doubt what you are supposed to do or not to do.
Hofu ya kupoteza pale ulipo. Hicho ndicho siku zote kitakufanya uanze kutilia mashaka kitu ambacho unapaswa kufanya au usipaswa kufanya.
If the Lord has given you the word, fear nothing.
Kama Mungu amekupa neno, usiogope chochote.
If your life will go for what God has told you, let it go.
Kama maisha yako yakiondoka kwa sababu unatii kile Mungu amekwambia, yaache aende.
After all, your life is in his hands.
Hata hivyo maisha yako yako kwenye mikono yake.
Shadrach, Meshach, and Abednego say to the king, this is our stand.
Shadraka, Meshaki na Abednego wakamwambia mfalme, huu ndio msimamo wetu.
Our God is able to deliver us.
Mungu wetu anaweza akatuokoa, lakini hata asipotuokoa tuko tayari kwenda katika moto kuliko kulitii neno lako.
But in case he did not deliver us, we are ready to go into the fire than to obey your words. We stand to obey Jehovah and not you.
Wakasimama kumtii Jehova na sio wewe.
At that situation, they were thrown into the fire.
Na hiyo hali walitupwa kwenye moto, lakini Mungu alikuwa anawasubiri kule kule kwenye moto, na Mungu akaubadilisha ule moto akafanya ikawa kama air condition.
But God was waiting for them in the fire. And God transformed the fire to an air-conditioned room. Hallelujah.
Hallelujah.
And when they came out of the fire, they were promoted over the province of Babylon.
Na walipotoka kwenye moto wakapandishwa juu ya vile ambavyo walifikiri.
After every fire comes a promotion.
Baada ya kila moto kunakuja na kupandishwa, lakini moto lazima ule moto ambao uliingia kwa sababu ulichukua msimamo kutokana na neno la Mungu.
But the fire must be a fire that you enter because you are taking your stand according to the word of the Lord. Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
I feel good preaching.
Najihisi vizuri.
If you don't like my preaching, I like my preaching.
Kama haupendi mahubiri yangu, mimi napenda mahubiri yangu.
Hallelujah. Amen.
Haleluya.
I enjoy my preaching. In case you don't enjoy it.
Ninafurahia mahubiri yangu.
Glory to God.
Utukufu kwa Mungu.
So this man, listen to the verdict in verse 13 as I begin to round.
Kwa hiyo huyu mtu kwenye mstari wa 13 naelekea kumaliza.
And Samuel said to Saul, thou hast done foolishly. Thou hast not kept the commandment of the Lord thy God, which he commanded thee. For now will the Lord have established thy kingdom upon Israel forever. Listen to the verse 14. But now thy kingdom shall not continue. The Lord had sought for himself a man after his own heart, and the Lord had commanded him to be captain over his people, because thou hast not kept that which the Lord commanded thee. Oh, what a pity.
Huruma sana.
What a pity.
Na huruma sana.
This man's authority over Israel would have been forever.
Yaani mamlaka ya huyu mtu kwa Israeli angekuwa ya milele
Until Jesus returned back to the earth.
mpaka Yesu angerudi kwenye dunia.
Until now, the dynasty of Israel would have still been named after King Saul.
Hata sasa hivi ule ufalme wa Israeli ungekuwa unaitwa kwa mfalme Sauli.
But just one disobedient to what God has said.
Lakini ukaidi mmoja wa kile neno Mungu amesema, kwa sababu hakuamini kama Samueli atakuja kulingana na kile Mungu ameahidi.
Because he did not believe Samuel was coming. According to what God has promised. He did not believe, he believed that God has delayed. Hey, God is not in a hurry.
Aliamini kwamba Mungu amechelewa. Mungu hana haraka, lakini Mungu hajawahi kuchelewa.
But God is never late. God is what? God is never late.
Mungu hajawahi kuchelewa.
God is not in a hurry, but God is never late.
Mungu hana haraka. Mungu lakini hajawahi kuchelewa.
He lost the kingdom.
Aliupoteza ufalme.
From the moment he decided in his heart to go against the commandment of God, God quickly looked for another person.
Kuanzia ule wakati alioamua kwenda kinyume na maelekezo ya Mungu, Mungu akatafuta mtu mwingine.
God has no shortage of people.
Mungu hana uhaba wa watu.
If you miss the place, somebody will take it.
Ukipoteza nafasi kuna mtu ataichukua.
May no one take your place on earth in Jesus' name.
Na kuombea mtu asichukue nafasi yako.
May no one take your place in destiny in Jesus' name.
Na kuombea Mungu mtu asichukue nafasi yako kwenye hatima.
And that is why whatever God says to you, hold it, believe it.
Na ndio maana chochote Mungu alichokuambia kishikilie, usikiache.
Never let it go. Save yourself.
Jiambie mwenyewe,
Save your future.
saidia future yako, saidia dhumuni lako,
Save your purpose, in which contains all your blessings.
ambayo ndani ya hiyo kuna baraka zako zote.
By believing in the written word of God, whatever you read and you see, believe it.
Kwa kuamini neno la Mungu, chochote unachokisoma na unakiona kiamini,
And believe in the spoken word of God.
na uamini katika neno la Mungu linalozungumzwa.
Whatever you hear in your spirit, believe it, hold to it.
Chochote unachokisikia kutoka ndani ya moyo wako kiamini, kishikilie, usikiache,
Never let it go. For there lies your life.
kwa sababu hapo kuna maisha yako, hapo kuna future yako, hapo kuna hatima yako, hapo ndipo kuna mwisho wako.
For there lies your future. For there lies your destiny. For there lies your end. Hold the word.
Shikilia neno.
Isaiah chapter 53 verse 1 says, who has believed our report?
53 Isaya inasema, na umeamini ripoti ya nani?
To him shall the arm of the Lord be established.
Na hapo ndipo mkono wa Mungu utaimarika.
When you believe God, the hand of God is established upon you.
Ukimwamini Mungu, mkono wa Mungu unaimarika kwenye maisha yako.
And listen to me, if you believe God today, you are never alone.
Na nisikilize, ukimwamini Mungu leo hauko peke yako.
The more you believe him, the more he stands by you.
Ukimwamini Mungu, hivyo ndivyo zaidi anasogea kusimama na wewe.
If he has given you the word, believe in the word, hold to the word.
Kama ameshakupa neno, liamini neno, lishikilie neno, hawezi akakuacha, hawezi akakutelekeza.
He will never leave you. He will never forsake you. God will not come down physically
Mungu hawezi akashuka kimwili
to do a miracle for you, but God will send his word.
kukufanyia wewe muujiza, lakini Mungu atalituma neno lake,
And it is his word that creates the miracle for you.
na ni neno lake ambalo linatengeneza muujiza kwa ajili yako.
It is the agent for God's creation.
Ni mjumbe wa uumbaji wa Mungu.
The word will come to you as you are reading the Bible, or the word will come to you from your heart.
Neno la Mungu litakuja ukiwa unasoma Biblia, lakini neno linaweza likaja kutoka katika moyo wako.
Choose to believe it.
Chagua kuamini.
That is the seed for your miracle.
Hiyo ndiyo mbegu ya muujiza wako.
That is what creates what you desire.
Hiyo ndio inatengeneza unachokitamani.
And the quality of your belief will determine the quality the word will produce.
Katika ubora wa imani yako itaamua ubora wa kile ambacho neno itazalisha.
Jesus said in Matthew chapter 13, and some seed produced 30 folds, some 60 fold, and some 100 fold.
Yesu akasema kwenye Mathayo 13, hivyo ndivyo mbegu ambayo inazalisha, lakini na mbegu nyingine ikazalisha mamia.
It will produce according to the quality of your belief.
Itazalisha kulingana na ubora wa imani yako.
Therefore, when the word comes to you, believe it with all your heart.
Kwa neno likija kwako, amini kwa moyo wako wote, usio na mashaka.
Never doubt it. If you don't believe it, there is nothing else that you can lay hold on.
Kama huiamini, hakuna chochote ambacho unaweza kukishikilia, hakuna kitakachoumbika, lakini neno.
Nothing else can create but the word. That is why, like Mary, choose to believe, even though she has never heard that a girl has ever been pregnant without a man.
Na ndio maana kama vile Mariamu alivyochagua kuamini, hata kama alikuwa hajawahi kusikia ambapo kwamba binti anaweza akapata mimba bila mwanaume, nao Mungu atakuzingira, nawe utapata mimba kwenye tumbo lako.
But the angel came to you, and you shall be pregnant in your womb. She wondered how it was going to happen.
Alishangaa itafanyikaje,
When it got to the end of her level of imagination, she said, let it be unto me according to thy word.
lakini ilivyozidi ufahamu wake akasema, na iwe kwangu kulingana na neno lako.
Listen to me.
Nisikilize, akili yako ina mwisho, lakini mkono wa Mungu hauna kikomo.
Your mind is limited, but the hand of God is not limited. When you get to where your mind has stopped, say to God, even though I don't understand, but I choose to believe.
Ukifika kwenye kikomo cha akili yako, jiambie mwenyewe, hata kama sielewi, lakini nachagua kuamini.
Even though I can't explain it, but I believe it.
Hata kama siwezi nikaielezea, lakini nitaamini.
Even though I can't explain it, but I believe it.
Hata kama siwezi nikaielezea, lakini naiamini.
And the Bible said, and it was told her, there shall be a performance of this thing that you believe.
Na Biblia inasema, na malaika akamwambia, kutakuwa na utendekaji wa hivi vitu ambavyo umeviamini.
Listen, and I stand here to announce to you this night that there shall be a performance of what God has said to you that you choose to believe.
Na nimesimama kukutangazia leo kwamba kutakuwa na matendo ya kile ambacho Mungu amekituma kwako, ambacho umechagua kuamini.
The question now is, what has God said to you?
Swali ni kwamba Mungu amekwambia kitu gani?
What has God spoken to you?
Mungu amesema na wewe kitu gani?
From the word or from your spirit?
Kutoka kwenye neno au kutoka ndani ya roho yako?
What has he said about your life?
Ni kitu gani Mungu amezungumza kuhusu maisha yako?
What has he said about your future?
Kitu gani Mungu amezungumza kuhusu future yako?
What has he said about your career?
Kitu gani Mungu amezungumza kuhusu taaluma yako?
What has he said about your family?
Kitu gani Mungu amezungumza kuhusu, amezungumza nini kuhusu uchumi wako?
What has he said about your finances? What has he said about your future?
Amezungumza nini kuhusu future yako?
What has God said?
Mungu amesema nini?
Listen to me. If God has not said anything, go to God.
Nisikilize. Kama Mungu hajasema chochote, nenda kwa Mungu, kaa naye mpaka akwambie kitu.
Stay with God until he says something. And when he says it, oh, hold on to it.
Na akisema kitu, shikilia.
Hold on to it.
Shikilia.
Sleep with it.
Lala nacho, amka nacho, nenda nacho, endelea kukitafakari, endelea kukisema, endelea kukiona.
Wake up with it. Go into the day with it. Keep meditating it. Keep saying it. Keep saying it. It might take time, but it will happen.
Inaweza ikachukua muda, lakini itatokea.
It might not be according to your time, but it will happen.
Inaweza isiwe kulingana na muda wako, lakini itatokea.
I stand to prophesy upon you today that every word that God has spoken to you shall come to pass.
Nimesimama kukutabiria jioni ya leo kwamba kila neno ambalo Bwana amesema litatimia, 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 litatimia.
Shall come to pass. Shall come to pass. Shall come to pass. In the name of Jesus.
Kwa naamuru hilo neno kuanza kutokea, kuanza kutokea, kuanza kutokea katika jina la Yesu.
To begin to happen. To begin to happen. To begin to happen. In the name of Jesus. I condemn and destroy every doubt in your mind.
Ninaharibu kila mashaka kwenye akili yako.
I condemn and destroy every fear in your mind.
Ninahukumu na kuangusha kila hofu kwenye akili yako.
I condemn and destroy every limitation in your mind.
Ninaangamiza kila kikomo kwenye maisha yako.
I condemn and destroy every doubt in your mind.
Ninaharibu kila mashaka kwenye akili yako.
From today, I activate belief.
Kuanzia leo ninaamsha imani.
I activate your faith to believe God for the impossible.
Ninaamsha imani yako kumwamini Mungu kwa vile ambavyo haviwezekani.
Receive the spirit of grace.
Pokea
Receive the grace for faith.
neema ya imani.
And let your faith be activated beyond a mustard seed.
Na acha neema yako iamshwe.
Receive it in the name of Jesus.
Pokea kwa jina la Yesu.